Kuchukia kwenye mambo mema. Na ndio maana nakufundisha sana usiwe mtu wa kidhehebu katika maisha yako. Wewe ni mtu wa ufalme wa nani? Kwa sababu ukitengenezewa roho ya kidhehebu naanza kuchukiana. Kuna baadhi ya watu ambao wanasali siku za Jumamosi wanatuchukia kabisa. Ni mbeya. Unashangaa sasa, wewe kama mimi ni mbaya, si unibadilishe? Hii tuko sawa sawa? Kama mimi ni mbaya, si uniambie jamani, mimi unionyeshe tabia zako ili nizifuate. Nionyeshe maisha yako ili niyafuate, kwa sababu hatuhubiri, HATUSOMI Biblia ili tuihubiri, tunasoma Biblia ili tuiishi. Narudia tena, mwambie mwenzako, HATUSOMI Biblia ili tuihubiri, tunasoma Biblia ili tuiishi. Hebu mpigie Yesu makofi. Biblia isome ili tuihubiri. Ukisoma Biblia ili uhubiri, utafanana kama mwalimu wa primary ambaye anafundisha lakini yeye anachofundisha akifanya. Utafanana kama daktari au wale walimu wa kufundisha vyuo vya secular. Wanafundisha lakini wao hawafanyi. Wanafundisha kabisa kwamba kwenye sumu, kwenye sigara kuna sumu ya nicotine. Wanafundisha lakini wao wanavuta nini? Sigara. Kwa hiyo tunasoma Biblia ili tuiishi, HATUSOMI Biblia ili tuihubiri. Lakini maisha unayoyaishi yatahubiri wengine katika jina la Yesu. Tuendelee. Mstari.